Ningetaka tushiriki neno siku ya leo katika kitabu cha Methali mlango wake wa 4 na mstari wa 23. Biblia inasema, linda moyo wako kuliko yale mengine yote yalindavyo, kwa sababu ndani ya moyo wako kunatoka chemichemi za maji ya uhai. Mungu wetu anatunenea siku ya leo, na unajua tungali tuko kwetu manyumbani, tumefungiwa kwa sababu ya janga hili la korona. Lakini ewe ndugu na wewe dada, jambo ambalo unalitakiwa ulijue na ulifahamu ni ya kwamba kwa sababu hatuna wachungaji wale ambao wanatuchunga, wale ambao wamechaguliwa na Mungu wawe wanatulisha neno lake, wawe wanatuendeleza katika mambo ya utakatifu wa Mungu, kuepukana na mambo yale yote ambayo Mungu hafurahishwi nayo. Biblia inasema hata ukiwa peke yako unastahili wewe ulinde moyo wako kuliko mengine yoyote yale unalinda. Sijui siku hizi ambazo hatukutani makanisani mwetu, wewe kila Jumapili unafanya nini? Kama wewe ni mzee, wewe ni kijana, wewe ni mama, ninyi ni familia, sijui mnaendeleza mambo ya Mungu kwa njia ipi, lakini neno linasema juu ya yale mambo mengine yote, mambo ya kushughulikia maisha haya, mambo ya kutafuta mkate wa kila siku, mambo ya kutafuta marafiki, mambo ya kutafuta mengineko. Biblia inasema kumbuka kulinda moyo wako kuliko mengine hayo yote, kwa sababu ndani ya moyo wako ndiko kunabubujika na kunatoka vijito vya maji ya uhai. Wewe unatakiwa kila wakati, kama uko nyumbani kwa sababu ya wakati huu wa janga, ama wewe uko mahali pengine popote pale, wewe unajua wewe ni mwokofu, wewe unatafuta uhai wa milele, wewe ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo unakaa ukilinda moyo wako kwa kulisoma neno la Mungu kwa njia ya maombi, kama vile huwa tunaendeleza katika ibada ya kila Jumapili ama wakati tunakutana kwa sababu ya ushirika. Wewe linda moyo wako kwa kumtafuta Mungu kwa njia ya maombi, kwa njia ya kushiriki mkiwa nyumbani na familia yako, na hata kama wewe ni kijana hauna familia, wewe katika pale unakaa una Biblia na unatakiwa ukalinde moyo wako kwa neno la Mungu, kwa njia ya maombi, kwa njia ya nyimbo za kumtukuza Mungu. Lakini kumbuka, wakati huu kuna mambo mengi ambayo yanaweza kukuepushana na kulinda moyo wako. Kumbuka Mungu ambaye amekuita na Baba wa Yesu Kristo aliyetuokoa, yeye anataka kila wakati akukute uko tayari wakati atarudi. Wakati Yesu atarudi, anatakiwa akukute uwe tayari kwa kufanya nini? Kwa sababu unalinda moyo wako kila wakati.